Naam, waligani mwanafamilia wa Mkubwa Media. Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Kilichotokea ni kwamba Juma Lokole pamoja na Ibraah, lakini bila kusahau Diamond Platnumz, inasemekana kwamba Ibraah ametumwa kwa ajili ya kushusha ama kuweza kuiteketeza ngoma ya Kidedea. Unajua kilichotokea, Diamond ametoa ngoma mpya Msumari, ngoma ambayo inaonekana kusifiwa na kila mmoja kwamba ni ngoma kali, lakini pia yote 9 10 ngoma hii imeshika namba moja trending katika mtandao wa YouTube. Sasa kilichotokea kuna mtangazaji mmoja ambaye ameweza kutoboa siri na kusema kwamba hii game ina fitina kubwa sana, ambapo usipokuwa makini hii game unaweza ukapotea. Au vipi bana? Yaani usipokuwa makini katika hii game ya Bongo Flava, hapa akimaanisha kwamba Harmonize asipokuwa makini maana yake anaweza akapotea. Sasa Elmando bwana, bila kuficha bana, akaweza kuongea kuhusiana na Ibraah kumposti Diamond Platnumz na kusema asante. Na kuna mmoja ama nyingine tunaona. Kwa hiyo tunaona Elmando ambaye ni mtangazaji pale Bongo 5 ameweza kutoa taarifa kuhusiana. Tunaona Elmando kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti hii ni picha hapa pembeni kuna Ibraah pamoja na Diamond, ambapo tunaona Ibraah alimposti Diamond kama nilivyosema awali, alimposti Diamond na kuweka caption ya asante, na tunaona Juma Lokole akamwambia dogo Ibraah kwamba pokea simu, kikao kinaendelea. Yaani kuna kikao kiko nyuma ya pazia, ambapo inaonekana pengine kuna kikao labda kuweza kumsupport Ibraah au pengine labda kumsaini Ibraah pale Wasafi, bado haijulikana ni kikao gani, lakini kwa namna moja mingine haya yamezungushwa kwenye duara kwamba hili game linahitaji akili sana. Usipokuwa mjanja utaona kila mtu anakufanyia fitna. Yaani kwa maana ya kwamba hii game unabidi uwe mjanja sana, kwa sababu usipokuwa makini utaona kila mtu anakufuatilia. Manake hapa inabidi wewe Ibraah inabidi awe mjanja kwa namna moja ama nyingine, au sio bana? Lakini pia inaonekana kuna kitu kinaendelea, au sio bana? Kuna kitu kinaendelea, na kama unavyojua Diamond ni msanii mkubwa na anajua fitina za muziki, yani fitina za muziki anazifahamu vizuri. Kwa hiyo kwenye fitina ya muziki kwanza inabidi ujue adui yako mapungufu yake yako wapi. Sasa ukitazama vizuri Ibraah ametokea pale Konde Gang na kuna mmoja ama nyingine anafahamu nyanja zote za Harmonize, lakini pia anajua kinachoendelea. Kwa hiyo kuna moja ama nyingine pengine anaweza akachukuliwa Ibraah, kwa sababu tunajua kuna wasanii wametoka pale Wasafi. Mfano kuna Mbosso ametoka pamoja na Lavalava. Hawa wasanii walikuwa chini ya lebo ya Wasafi na wanafanya kazi vizuri. Hasa Mbosso tunaona alikuwa ni msanii mkali sana. Sasa aliyebakia ni Zuchu pamoja na Divoice, lakini pia bila kusahau Diamond Platnumz. Kwa hiyo inaonekana Diamond sasa hivi anataka kumnyanyua Ibraah ili kuweza kutengeneza gang kubwa pale Wasafi. Hii kwa namna moja ama nyingine tunaona Ibraah ni msanii ambaye kiukweli mwenye kipaji kikubwa. Maana yake ni kwamba anaenda kukompiti na baba yake, au vipi bana? Kwa sababu tunaona msanii Zuchu anapewa promotion kubwa sana. Tunaona alipewa promotion kubwa sana, alipewa baraka na wasanii mbalimbali akiwemo Jose Chameleone kutoka pale Kenya, kutokea mbali Uganda. Kwa hiyo tunaona Ibraah kama atawekewa mpunga ama Diamond ataamua kuinvest, basi Ibraah atakuwa ni tishio na miongoni mwa wasanii watakao kuwa tishio katika lebo ya WCB. Sasa maoni ya mashabiki baada ya kauli hii, kwa namna moja ama nyingine inaonekana kuna kitu kinaendelea, au sio? Mmoja akasema hawawezi zima KIDEDEA. Kuna mmoja ama nyingine anataka kuzima KIDEDEA. Mmoja akasema kwamba Msumari ngoma imepoa kama uji, ile imejizima yenyewe. Mmoja akasema KIDEDEA on the top. Kapima masikio pole. Mmoja kaandika ila KIDEDEA. Kwa hiyo mnataka Ibraah abaki, kapotea jamani. Wanataka Ibraah abaki. Mmoja kaandika kwamba oya oya we noma, nyimbo inakuja, watutoe kwenye reli bwana we. Vita bado mbichi. Kuna nini? Mimi nina D mbili na sijaelewa.
Inaonekana huyu shabiki ana D mbili na hajaelewa kitu gani ambacho kinaendelea. Hapo ni fitina ya mziki. Anatafuta mtu kwenye kona ili waweze kummaliza. Vitu vya kiki dogo hatrendi, anatumia plan B ujanja bana. Kwa namna moja ama nyingine inabidi utumie plan B bana. Ukitumia plan B ukizungumziwa tu kidogo mambo yanaenda. Kama unavyojua effect ya Simba ni kubwa sana. Huko Kenya ukiwa na D uko chini sana. Sasa mimi niko na A na nishaelewa kabisa hawajaposti. Wewe wenye A tueleweshe sisi tuliokuwa na 2000. Kuna moja ama nyingine tunaona pengine Ibraah, kuna mambo mawili. Pengine Ibraah anatafuta kuzungumziwa kwenye mitandao ya kijamii, ama tunataka labda pengine anataka pengine labda Diamond aweze kumnyanyua. Pengine kwa namna moja ama nyingine kumposti Diamond, kwa namna moja ama nyingine inaonekana kuna kitu kiko nyuma pazia. Sasa ukija sasa kwenye post yenyewe, tunaona Diamond akamtaja pale Ibraah na kumuita Kadabla Zlatan. Ehe, akimaanisha huyu Ibraah ni Kadabla ama Zlatan, akampa pia na Crown of King pale. Mmoja anasema mkubwa akashasamee, mmoja anasema kwamba mzee Simba na Simba umemfanya nini Ibraah? Mmoja akiuliza kwamba Lion Bad Boy, Mungu nipe moyo kama wa Diamond na uwezo kusaidia watu kama mmoja akisema kwamba wewe unawatoa wenzio. Haya tuachane na hayo. Sasa maoni ya Juma Lokole akaandika, pokea simu, kikao kinaendelea, mtaua watu na pressure. Ha, wewe tatizo. Mmoja akaandika kwamba mengine siwezi kuyataja mpenzi mtazamaji, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine inaonekana Harmonize ameshashtukia mchezo au subana. Kwa namna moja ama nyingine kicho kikao bado hakijajulikana, lakini inavyoonekana kabisa kwamba kikao hichi pengine ni kumsaini Ibraah pale Wasafi, na kama watamsaini Ibraah pale Wasafi, content yote ya Ibraah ambayo atakuwa anaifanya basi itakuwa ni content kubwa sana, endapo akitoa ngoma, akirelease pengine album, EP na vitu kama hivyo, kwa moja ama nyingine itakuwa ni kitu kikubwa, na kwa namna hiyo Harmonize inabidi ajipange. Huko kuna misumari ya Zuchu, ukipiga hesabu kuna Ibraah, ukipiga hesabu pia kuna The Voice, kuna Diamond mwenyewe. Mawe yatakayokuwa yanashushwa hapo maana yake ni kushusha mvua ya mawe. Kuna moja ama nyingine asiwepo mtu wa kupumua town. Sasa hapo kuna moja ama nyingine huyu Juma Lokole anasema pokea simu, kikao kinaendelea. Mimi ni sina maneno mengi. Je, unahisi kikao hiki cha Ibraah pamoja na Diamond pamoja na Juma Lokole kuna kitu gani kinachoendelea? Na hii inaashiria kabisa kwamba hapa Harmonize ajipange, manake Ibraah amejipanga kuingia WCB ili kuweza kufanya vizuri. Ndosha maoni yako kisha na subscribe.